Amen. Mungu akubariki unayenifuatilia. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Naitwa Nabii Jeremiah Emmanuel. Mungu akubariki sana. Twende pamoja katika mada hii fupi. Kuna watu huwa wanajiuliza maswali, masaa mazuri hasa ya kumwomba Mungu ni yapi katika siku ya masaa 24? Ni swali zuri sana ambalo watu wengi wanajiuliza, na ni vizuri kama mtu wa Mungu ukajua zile kodi zilizopo katika masaa. Biblia inasema ya kwamba malaika alimtokea Kornelio, ilikuwa ni saa 9 alasiri, akamwambia sala zako na sadaka zako zimepokelewa kwa Mungu, zimefika kwa Mungu. Kumbe tunaona saa 9 alasiri ni muda mzuri pia wa kuomba. Saa 9 alasiri ni muda mzuri wa kuomba. Pale hakikisha unamshukuru Mungu, hakikisha unafanya maombi. Kornelio aliona maono, malaika alimtokea. Muda pia mzuri wa kuomba ni saa 6 kamili, kwa sababu kuanzia saa 6 kamili kwenda mbele ndiyo siku mpya inapobadilika, ndiyo tarehe inabadilika. Hakikisha unamuomba Mungu, unaanza kuikabidhi siku ile mikononi mwa Mungu, na unatamka vitu vitokee, unatamka vitu, unatamka vitu, unatamka baraka njema, unatabiri juu ya maisha yako mwenyewe kuanzia saa 6 kamili kwenda mbele. Katika kitabu cha Mwanzo Mungu anasema ya kwamba akasema liwe anga, likawa anga. Akasema giza lijitenge na mchana, likajitenga. Mungu alikuwa anatamka vitu vinatoka katika maneno yake, vinafanyika kuwa physical, vinafanyika katika ulimwengu wa mwili. Manake Mungu alikuwa yeye mwenyewe ndo anatenda. Mungu anasema ya kwamba yawe maji katika bahari, kwenye mabonde yote yawe maji, iwe milima. Milima ilikuwa inatoka, manake sauti yake ilikuwa inatoka inaenda kufanyika mlima. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaongea. Kwa hiyo saa 6 kamili pia ni muda mzuri, lakini pia muda mwingine pia maombi ya alfajiri yanakuwa na maana kubwa sana, kuanzia saa 11 au saa 12 mpaka pale saa 1, kabla hujaenda kazini, kabla hujaenda kwenye biashara yako, au kabla hujafanya chochote. Endelea pia kumuomba Mungu, endelea kumuomba Mungu, na unakuwa unatabiri juu ya maisha yako. Prophesy to your life. Tabiri nini unataka vitokee kwa siku hiyo. Achilia neema kwa watoto wako, achilia neema kwenye elimu yako, achilia neema kwenye kazi zako, achilia neema kwenye safari zako. Hakika utamuona Mungu. Kwa hiyo kila muda unaopata omba, kila muda unaopata omba. Na hayo ndio masaa ambayo yanakuwa na kodi kupata muda. Na maximum kiwango cha kuomba cha chini kabisa ni lisali moja. Kwa Mkristo ambaye anajitafuta bado katika maombi, angalau omba lisali moja, angalau omba lisali moja, na Mungu atakubariki sana. Jambo pia lingine, ukiweza hakikisheni Wakristo mnanena kwa lugha. Hili la muhimu sana. Kunena kwa lugha kunafungua kodi za rohoni. Kunena kwa lugha kunafanya mambo yawe mepesi. Kunena kwa lugha kunafanya jambo ambalo lilitakiwa lifanyike kwa muda mrefu linafanyika kwa muda mfupi. Maombi ambayo ulitakiwa uombe kwa muda mrefu, kunena kwa lugha kunarahisisha, kunafanya combination, kunafanya vitu vifanyike kwa urahisi, kwa sababu kunena kwa lugha ni password ambayo roho yako inazungumza na Mungu. Roho yako inazungumza na Mungu. Hata shetani huwa haelewi nini kinatokea. Anashangaa tu vitu vinatokea. Anashangaa tu watoto wako wanafaulu shule. Anashangaa tu kodi ya nyumba imelipwa. Anashangaa tu umepata kazi. Anashangaa tu umepata ajira, lakini anakuwa haelewi. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni muhimu kwa Mkristo. Kanisa lisilonena kwa lugha ni kanisa lisilo na nguvu, kwa sababu kuna nguvu linapoteza. Vaeni silaha zote ili mpate kushinda nyakati za uovu. Hakikisha unasoma neno la Mungu, hakikisha unaomba, hakikisha unamtolea Mungu zaka na sadaka zako, hakikisha unanena kwa lugha. Ni muhimu sana. Leo hii kanisa lineni, na kuna baadhi ya makanisa ambayo hayajui. Tena wengine wanasema ni kitu ambacho hakipo. Rafiki yangu, you are wrong. Unapoteza muda sana. Kuna vita hautashinda. Kuna vita hautashinda. Mahali fulani nilikuwa namuombea mtoto. Wakati namuombea yule mtoto akawa hafunguki. Namuombea hafunguki, namuombea hafunguki. Roho Mtakatifu akanisemesha, akaniambia unachokiomba hicho, shetani anapambana na kufunguliwa kwa huyo mtoto. Nena kwa lugha. Pale pale nikaanza kunena kwa lugha, nikaanza kunena kwa lugha kwa msaada Roho Mtakatifu, nikanena, nikanena. Yule mtoto alifunguliwa Na akapona kabisa, sababu alikuwa na shida ya ufahamu, alikuwa na shida ya akili, na mpaka leo ni mzima, anaendelea na masomo vizuri kabisa. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni kama jenereta inayowasha umeme, ni kama mashine ya kukobolea mawe, ni kama mashine ya kukobolea kokoto, ni kama mashine ya kusagia zege. Kunena kwa lugha ni habari nyingine. Hakikisha unanena, na Mungu akubariki sana. Next time nitafundisha hili somo kwa ukubwa zaidi, ili Mkristo unayetaka kuwa na nguvu, Mkristo, nimesema Mkristo unayetaka kuwa na nguvu, hakikisha.